Kwa sababu hata inawezekana kilichowaua ni dhambi. Sasa hapo pana changamoto ya kufufua. Anyway, mimi cha kuwasaidia kwa sababu mmesema mna imani, nataka muingie kwenye maombi. Mpo watatu, mimi naona watatu hapa, sijui kama kuna wengine.
Sisi ndo familia.
Sisi kama unavyotuona.
Hii ndio familia, mnatakiwa mfunge siku 20, hakuna kula, hakuna kunywa, sio mchana, sio usiku. Baada ya hizo siku 20 nitarudi hapa na nitawafufua kwa jina la Bwana.
Habari gani ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ya Movie in Swahili, na kusabai popote pale ulipo, uwe Kenya, Uganda, Burundi ama Tanzania, na kusabai popote pale ulipo. Na hapa mbele yako tunayo movie ya Little Nayla, ambapo Little Nayla ni movie ambayo imefanywa na KP Zebuu pamoja na Likoma. Humu ndani ni heka heka, ucheshi wa kutosha. Ni filamu ambayo imetrendi na leo tunakwenda kuitazama highlight ya episode hii ya leo, ambapo KP, Zebuu pamoja na Nayla tuone wametuletea nini kupitia final ya leo. Kwa hiyo kikubwa ni kusubscribe channel yangu ili upate update za kila siku kupitia Swahili Movie. Asante na usisahau kusubscribe tafadhali.
Tunaendelea na Jini Kisirani baada ya mzee Likoma na wale vijana wawili kupewa sumu na Zebuu kulipiza kisasi kwa mumewe. Kesi inamkumba Zebuu kwa kosa la mauaji. Wakafanya mpango wa kumuita mchungaji kwa ajili ya maombi ya kuwafufua. Kwa bahati mbaya, mchungaji akashindwa. Kwa vigezo vya imani, mchungaji akawapa masharti ya kufunga siku 20. Zebuu alichanganyikiwa, lakini mtoto Nayla alishasoma mchezo wote. Wakati Zebuu anaweka sumu ya panya kwenye chakula, mtoto Nayla alibadilisha ile dawa na kuweka amila. Ikawa pona pona yao. Kwa hiyo mtoto Nayla alimsaidia mama yake kutokwenda jela. Nayla alimwambia baba yake awamwagie maji watazinduka walipolala wakina mzee Likoma. Kweli bwana, walivyomwagiwa maji wakazinduka, wakajiuliza hapa ni wapi.